Amesema Sheikh Abdul Aziz Dahlawi baada ya kuwa ameyasoma kwa undani madhhabu ya Kishia katika vitabu vyao, akasema hivi: waqad iktashafa waman iktashafa aqaidahum alkhabitha waman tawaw alayhi alima an laysa lahum fil islami nasibun wa tahaqqaqa kufruhum ladayhi. Anasema Sheikh Abdul Aziz Dahlawi rahimahullah, na yeyote ambaye atavisoma kwa undani vitabu vya Mashia akazijua itikadi zao chafu na vya yale walioyaficha katika uovu, alima an laisa lahum fil islami nasibun, atatambua kwamba Mashia hawana nafasi yoyote kwenye dini ya Kiislamu. Watahaqqaqa kufruhum ladaihi, na atathibitikiwa na ukafiri wao. Amesema mwanachuoni Muhammad ibn Ali Ash-Shawkani rahmatullahi ta'ala alayhi, inna asla da'wati rawafid kiyadu din wa mukhalafatu shari'ati almuslimin, hakika asli ya ulinganizi wa Mashia ni kuifanyia vitimbi dini ya Kiislamu na kwenda kinyume na sheria za Waislamu wote. Wal ajabu kullu alajab min ulamai alislam, lakini maajabu makubwa ya kushangawa ni kwa wale wanaoitwa wanazuoni wa Kiislamu, wa salatinu din, na wale watawala wa dini. Kaifa tarakuhum ala hadha almunkari albaligh fi alqubhi ila ghayatihi wa nihayatihi, ni vipi waliweza wao kuwaacha tu Mashia hivi hivi pamoja na uovu wao huu uliofikia upeo katika kuisema vibaya dini na ukomo wa kuitukana dini. Ila anqal al-Imamu Ash-Shawkani akaendelea mpaka akasema, fakana hasilu ma hum fihi min dhalika arba'u kibarin kullu wahidatin kufrun bawah. Yakawa kwa ufupi madhehebu ya Kishia yamekusanya majambo makubwa manne, na hayo majambo yote ni ukafiri wa waziwazi, kila moja katika hayo. Alula, la kwanza, al-inadu lillahi azza wa jalla, kumfanyia jeuri Allah jalla wa ala. La pili, al-inadu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kumfanyia jeuri mtume sallallahu alayhi wasallam. Athalitha, jambo la tatu, al-inadu li shari'ati, kuifanyia jeuri sheria ya Kiislamu al-mutahhara, iliyotaharika, wa muhawalatu ibtaliha, na kupupia kwao kutaka kuiharibu dini. Suala la nne, takfiru sahabati radhiyallahu anhum, kuwakufurisha kwao masahaba radhiyallahu ta'ala anhum jamia. Kwa hiyo tunatoa tahadhari, kwa sababu ni watu ambao katika siku hizi wanajifanya wana ihsani, ihsani za kiongo, wanachinja baadhi ya maeneo. Wewe Muislamu, wanazuoni wako wewe wa Kiislamu wanakuambia wale watu sio Waislamu na wale watu haifai wakichinja ule. Kwa hiyo sasa ukila mwenyewe shauri zako umekula kibudu, kwa sababu sio Waislamu. Ukila umekula kibudu. Na ndio hapo tuambiana tusomeni. Kufikia hapo insha Allah leo tutakuwa tumeishia hapo kwenye uzindushi huu, lakini insha Allah hizi bayanati zitaendelea pale hali itakapohitajia. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.